Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Othman Michael Online TV, kwa moyo mkunjufu nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kutokea hapa ofisi kuu ya Sheikh Othman Buguruni, nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia, mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpingashari, nyuma ya kamera yuko Faiz kuhakikisha kwamba katika sauti na picha unapata vyote vilivyo kwenye ubora wa hali ya juu. Heri, karibu sana.
Shukrani, shukrani, asante sana, asante sana Alhabibi Mungia, mwalimu wangu, lakini pia asante kwa watazamaji wanaoendelea kututazama kila siku, hasa wale ambao wanafaidika na hotuba, lakini pia wanasaidiwa na dawa kutoka kwa Sheikh Othman Michael ambaye anapatikana hapa Buguruni Rozana. Na leo sijui tunazungumzia ugonjwa gani?
Jambo kubwa mtazamaji ambaye ndio kwanza unaanza kuangalia sasa hivi, hii ni Othman Michael Online TV. Tuko hapa kukujuza mambo yaliyo mema, mambo yaliyo mazuri, hususan kwa wale ambao wana matatizo, hususan maradhi sugu, ambapo wamehangaika sehemu nyingi kwelikweli, wamekosa tiba. Hata hospitali anapofikia daktari kukwambia hii hali tumeishindwa, rudi sasa nyumbani, usikate tamaa. Wiki iliyopita takriban siku 8-10 hivi zimepita, tukiwa tuko hapa kuendeleza vipindi hivi, tulikaa ofisini kwa Sheikh Othman mwenyewe akazungumza maradhi sugu yote yaliyoshindikana, yeye hapa anayatibu, isipokuwa kifo peke yake hawezi kutibu. Na Sheikh alizungumza kwa upana sana, akazungumzia saratani, UTI, figo, ini, pressure, mengi aliyazungumza, lakini hapa kwenye saratani Sheikh ndo aliongea sana. Inapofikia mmeshindwa, daktari anaambia rudini nyumbani. Nadhani hii ulisikia wakati anazungumzia saratani.
Ni kauli ambayo kwanza ukiambiwa tu kutokea kwa daktari ambaye mtu ambaye tu, unajua ukimpeleka mgonjwa wako hospitali, mtu ambaye unayemtumainia ukitoka kwa Mungu ni daktari anafuata. Kwa hiyo daktari akishakwambia kwamba bwana, kutokana na hali hii sisi tunashindwa, kwa hiyo iza tumwachie tu Mungu, rudi nyumbani tumwachie tu Mungu. Wewe mgonjwa au wewe ambaye muuguzi unakata tamaa moja kwa moja. Na Sheikh Othman Michael alienda mbali kabisa kusema kwa kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Na ni kweli kabisa sisi ambao tunaishi huko mitaani tunaona kabisa kwamba wagonjwa wa saratani ni wagonjwa ambao wamekata tamaa ya moja kwa moja. Mgonjwa akikwambia kabisa kwamba saratani, ndugu, mgonjwa mwenyewe huwa anakata tamaa moja kwa moja. Ugonjwa wa saratani unatisha kuliko hata magonjwa yote mazito unayojua wewe. Mtu anakuambia kabisa mimi naumwa saratani labda ya titi, saratani ya mguu, saratani, watu wanapoteza maisha haraka kuliko ugonjwa wote. Kwa hiyo Sheikh hapa alivyozungumza kwamba ugonjwa wa saratani yeye tiba yake ipo, tiba yake anayo, na wengi ambao walikuwa wamemkimbilia wamepona kutokana na gonjwa hili ambalo linaonekana kuwa ni tishio kabisa. Ugonjwa wa saratani shekhe, ni ugonjwa unawatesa watu wengi sana, na wengi wakipata tu saratani mtu anakuambia kabisa mimi bye bye. Kama ni mtu ana mali anaanza kugawa mali zake, anaanza kugawa vitu kama hivyo.
Heri, tume sababu ya kuja hapa nadhani baada ya kupitia comment za juzi na jana. Kuna wagonjwa watatu kama sikosei, mmoja yuko Bukoba, wawili wako, mmoja nadhani yuko Kenya kama nitakuwa sijakosea sana. Wewe ulikuwa unaonyesha zile comment maelezo yale ya Sheikh kuhusu saratani. Wao ni wahanga, ni sio niseme wahanga ama waathirika ama wanaugua ugonjwa huo, na akasema kweli Sheikh anaweza kulitibu. Nadhani kupitia comment zile na kile ambacho amekizungumza Sheikh, wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Mimi naweza nikawajibu vizuri tu. Unajua siku zote watu wanaokuja hapa kwa Sheikh Othman Michael ni watu ambao wao hasa wale wahanga, wale wagonjwa, wao watakuwa na majibu mazuri sana au watakuwa mabalozi wazuri sana huko ambapo wanapokwenda kwa wenzao. Na ndio maana unaona hapa watu wanamiminika kutokea sehemu mbalimbali, si kutokea Dar es Salaam peke yake, na si kutokea mikoani peke yake, si kutokea hapa peke yake, ni Tanzania nzima, lakini pia ni dunia nzima. Watu wanatokea sehemu mbalimbali. Tunaona hapa vifurushi vikiagizwa vikienda pale DHL, vikienda kusafirishwa kwenda katika nchi mbalimbali. Hii yote ni kwa sababu Sheikh anachokifanya, basi majibu huwa yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hata hao wagonjwa ambao tumeona komenti zao kwenye mitandao yetu baada ya Sheikh kuzungumzia yale maradhi ambayo wao yamewasibu, basi wakaribia hapa wawasiliane na Sheikh na kila kitu kitakuwa vizuri. Hakuna kitu hata kimoja ambacho wewe unachougua. Sheikh mwenyewe anasema kabisa uzee na kifo tu ndo ambao hawezi kutibia vitu hivyo, kwa maana vitu hivyo vimewekwa automatically, ni vya lazima. Kama wewe hujafika uzee, basi maana yake umekufa ukiwa kijana, unaona. Otherwise basi uzee na kifo ndo Sheikh hawezi kutibia, lakini maradhi mengine aliyobakia yote, anamaanisha mpaka ukimwi, Sheikh anaweza kutibia.
Ninyi ambao mmetuma comment zenu, hebu tuingie sasa ndani tumsikilize Sheikh mwenyewe anasemaje. Kansa inatibika ama haitibiki? Yeye mwenyewe kwa kauli yake. Huyu hapa Sheikh.
Ndiyo, saratani kwa mtu alioshindikana hospitalini ni hivi Sheikh.
Maradhi ya saratani ni kama ulinzi wa simba na chatu, atakayemwahi mwenzie. Maradhi ya saratani yakiwahiwa yanapona kwa tiba hizi za kiasili, lakini pia yakiwa yameshakula, yamesambaa, yameumiza, ni rehema ya Mungu, lakini kwenye dua hakushindwi. Sasa zile dawa huwa tunatia na dua, na Mwenyezi Mungu yeye ni ahadi yake kutupa vile tulivyoomba. Udhuuni astajib lakum, niombeni takujibuni. Sisi tumekuomba pamoja na sababu. Huyu mtu ana maradhi ya saratani na kashaambiwa, basi huyu tena, basi tunampa sababu, anapona. So washatokea sisi raia kutoka Kenya, katuthibitishia na akatuonesha kweli, tukampa nasi tukaona kama miujiza. Kwa hiyo anaweza akapona inshallah.
Lakini hii nadhani ina makundi, wanasema kuna ya ngozi, sijui kuna mifupa na hali kadhalika, labda na ile ya ndani ya moja kwa moja. Hili likoje?
Kwa hizi dawa za kiasili, dawa moja inadumu na saratani zote bila kuchagua, iache hata moja. Kwa hiyo iwe ya damu, iwe ya ngozi, iwe ya ubongo, dawa ni ile ile na nafuu inakuja.
Kwa kumalizia, neno lako sasa kwa hao wagonjwa ambao wanataka kuja hapa, aidha waje wenyewe ama dawa wanaweza wakatumiwa.
Mtu akishajulikana maradhi yake nini, kwa sababu sisi hatuna maabara, anaweza kuja kuletewa dawa tu, kuja kuchukuliwa dawa tu au tukamtumia, inatosha. Lakini akifika tukimuona ni bora zaidi kama anaweza kufika, kwa sababu yaliyomo yamo, akija lazima tutamfanyia angalau na dua.
Aje na cheti cha hospitali ama aje na maelezo yake tu mwenyewe.
Maelezo tu, umeona, asema alhalu yantiq, kimuona vile alivyo tu tuashakuwa na jidonda hicho cheti cha nini, tushadua tu huyu anaumwa.
Nikushukuru sana.
Asante Sheikh.
Umemsikia shekhe alichokizungumza yeye mwenyewe pindi tu nilipokuwa nafanya naye interview, jinsi ambavyo ametirika, jinsi ambavyo amezungumza, anatibu ugonjwa huu na dozi amekwambia jinsi gani wewe kuweza kuitumia. Heri umemsikia shekhe alivyojibu kiutaalamu huu ugonjwa, jinsi gani ambavyo yeye anaumudu kuutibu.
Tafsiri ya utabibu uliomithilika, tafsiri ya utabibu uliotukuka, basi upo kwa shekhe wetu Shekhe Othman Ibn Michael ambaye anapatikana hapa. Ndicho ambacho yeye alichokieleza. Kwanza kabisa shekhe anakudadavulia, aidha kama huwezi kumfikia yeye basi unaweza kuitengeneza. Unajua watu wengine dawa wanazo majumbani mwao, ila je, wanazimix vipi, wanazitengenezaje? Kwa hiyo shekhe anaanza kukuelekeza, alafu baadaye anakuambia ukishindwa yote basi karibia hapa kwa Shekhe Othman Michael hapa ofisini kwake Buguruni Rozana, huja upate baraka, huja upate tiba. Hakuna kinachoshindikana. Hakuna mtu aliyezaliwa ili aumwe, hakuna mtu aliyezaliwa eti kwamba Mungu kakuleta wewe duniani ili wewe upate maradhi tu, upate maradhi tu. Hapana. Maradhi yanatengenezwa na binadamu mengine na yanatibika. Ndio maana hapa kuna kisomo, lakini pia kuna dawa ambayo shekhe mwenyewe anaiandaa, anaifanyia research, na yeye mwenyewe akikupatia basi kupona ni asilimia zote, bimaana yeye mwenyewe huwa anaijaribu hapa hapa kabla haijakufikia wewe ambaye unayeugua. Lakini kubwa kabisa, nawaambia kabisa watazamaji ambao wanaendelea kututazama, ugonjwa wa saratani unatibika. Shekhe mwenyewe mmemsikia amesema ugonjwa wa saratani na mifano hayo ametoa na watu.
Na mifano ametoa.
Kuna mtu mmoja anasema kuwa alikuja hapa akiwa hohe hahe. Si anatokea mkoa gani kama sio Ngara? Ngara iko wapi?
Ngara, Bukoba,
Kama Bukoba nadhani huko Bukoba, Karagwe wanasema, Kagera, Huko Ngara.
huko.
Kutoka Ngara paka hapa. Amekuja, hakuamini kilichotokea na amemletea na zawadi. Unaona, amekuja ametibiwa. Yeye alikuwa anajua ndo bye bye, lakini anaona kila anavyokaa anaimarika. Kila shekhe, hata ningekuwa ndo mimi kabisa naona kabisa hii ndo bye bye, lakini mwisho wa siku nimeenda sehemu fulani mtu kanisaidia. Kama ninacho cha kumpa shekhe wangu natoa zawadi yoyote, hata kama nina nusu ya shamba nitamkatia, nitamwambia shekhe chukua, ifanya lolote.
Huu ni uchambuzi uliotukuka kutokea hapa ofisi kuu ya Sheikh Othman Michael Buguruni, hapa nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Wewe ambaye una tatizo hili la saratani ambalo tumetoka kulizungumza hapa, umemsikia Sheikh mwenyewe jinsi ambavyo amezungumza. Sio lazima uje hapa. Wasiliana na Sheikh kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Unaweza ukaletewa dawa popote pale ulipo. Kikubwa mwambie kile tu ambacho unaumwa. Sikuwa unaumwa ukimwi ukamwambia mimi naumwa kansa. Kama unaumwa ukimwi mwambie mimi naumwa ukimwi ama HIV, basi yeye mwenyewe atakuletea dawa za ukimwi katika njia iliyo sahihi, utaipata dawa bila shaka yoyote. Atakupa maelekezo kama ni siku 4, kama ni siku 10, kama ni wiki, tumia vile ambavyo Sheikh mwenyewe ameelekeza. Ofisi iko Buguruni Rozana, nyuma ya kituo cha daladala, ama wasiliana na Sheikh Othman Michael kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Huu ni Uchambuzi uliotukuka ambao utakuwa unaupata hapa kila siku za Jumatatu, Jumatano, halikadhalika na kuendelea, bila kusahau kuangalia nyiradi mbalimbali, visomo vya rukia mbalimbali kutoka kwa Sheikh Othman Michael. Lakini pia kubwa zaidi, kila siku za Ijumaa Sheikh Othman hupanda kwenye mimbari kuwasilisha hutuba iliyojaa mambo mazito kweli kweli, tena hususan mambo ambayo yametuzunguka wanadamu. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili kila kinachopanda hapa uwe wa kwanza kukipata na uwe wa kwanza kukiangalia. Mwenzangu hapa ni Heri Mpingashari, mtoto mantilie mboga saba zote za majani. Nyuma ya kamera yuko Faiz. Mimi ni Sheikh Mungia. Leo tumechambua kansa, lakini yawezekana siku inayofuata tukachambua ugonjwa mwingine. Bila shaka ugonjwa huo labda unao wewe, nao mimi, ama anao mtu mwingine. Endelea kuangalia Othman Michael Online TV pamoja na mitandao yote ya kijamii inayotafsiri ama inaorusha habari zake. Wabillahi tawfik.